Biblia inazungumzia habari ya afya. Mapenzi ya Mungu ni kwa ajili ya afya yako. Kuugua, mikosi, mabalaa, umaskini na matatizo mengine hayaletwi na Mungu, na wala sio mapenzi ya Mungu wewe uugue. Afya ni hali ya kuishi ukiwa huru, mbali na magonjwa, maradhi na udhaifu au madhaifu. Kuna kitu kinaitwa magonjwa, maradhi na udhaifu, na kuna mapepo ya udhaifu ambayo huwa yanawashikilia watu. Tulipokuwa tunasoma habari ya laana ambazo zinatokana na mtu kuwa kinyume na Mungu na mambo ambayo Mungu anayaachilia kwake, na shetani anapata nafasi ya kumpiga mtu kwa kutokujua neno la Mungu, ndipo yale magonjwa yanapata nafasi. Kwa hivyo ukiwa na afya unakuwa huru mbali na magonjwa, maradhi na madhaifu. Kuna vitu vingine sio magonjwa wala sio maradhi, ni madhaifu yaliyoko ndani ya mtu. Afya ni ile hali ya kuishi bila magonjwa au bila kuugua, bila maradhi au madhaifu. Afya ni mapenzi ya Mungu kwa ajili yako. Kila mmoja anatakiwa awe na afya bora. Wanasiasa wametengeneza sera na kumekuwepo na mikakati mbalimbali ya kimataifa, Umoja wa Mataifa na Shirika la Afya Ulimwenguni kuhakikisha kila mwanadamu anayeishi chini ya jua anakuwa na afya bora. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejenga madispensari, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa mpaka za rufaa kwa lengo la mtu kuwa na afya. Na tunapozungumzia habari ya afya, hatumaanishi mtu kupona tu. Afya ni pamoja na usafi wa mazingira yake anayoishi. Afya ni pamoja na malazi anayolala au makazi anayoishi. Afya ni pamoja na chakula anachokula. Tusizungumzie habari ya kumeza vidonge tu au kufanyiwa operation au kufanyiwa surgery au kushonwa nyuzi au kupata tiba. Tunapozungumzia afya ni pamoja na hali ya mtu alivyo. Mwanadamu alivyoumbwa na Mungu, ameumbwa katika kujilinda au kulindwa na zile nguvu zilizoko ndani ya huyo mtu. Wewe hapo jinsi ulivyozaliwa, ulizaliwa kuwa kamili katika mwili, damu yako ikiwa sawa, figo, mapafu, taka mwili zinapotengenezwa, taka za maji au taka ya chakula kinachotoka mwilini kina sehemu yake ya kutengeneza ili kisilete madhara. Kwa hivyo mwanadamu ameumbwa awe na afya bora. Sisi wote hapa tunatakiwa kuwa na afya bora. Kwa mfano, utapiamlo ni kukosa afya, maana yake umekosa lishe. Wengi wanaumwa magonjwa kwa sababu si kwa sababu ya shetani au si kwa sababu Mungu amewaachilia magonjwa au si kwa sababu ya laana ya zile zilizotajwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ni kwa sababu ya mtu kutotambua haki yake kama mtu. Kwa hivyo kila mmoja anatakiwa awe na afya bora, na ni takwa la Mungu ili uweze kuwa na afya bora, uwe mbali na magonjwa, maradhi na kuugua au madhaifu. Madhaifu ni kuugua. Unaposikia mtu kaugua, maana yake ana udhaifu. Pia unapokuwa na afya unakuwa unaishi maisha bila ugonjwa au bila maradhi au bila madhaifu.
Kwa hiyo tunasema mtu huyu ana afya. Tunaposema mtu huyu ana afya, tunamwangalia katika hali yake, jinsi anavyozungumza, jinsi anavyojieleza, jinsi anavyojiamini, ule ujasiri alionao mbele za watu, na jinsi ambavyo anaangalia, jinsi anavyosikiliza, mambo mengi ambayo yanarandana na afya ya mtu. Kwa hiyo afya yako inategemea ni mazingira gani unayoyaishi. Tunazungumza kimwili. Tunapokwenda kiroho zaidi, ndipo tunapoenda kuzungumza habari ya wewe kufunguliwa kuwa huru mbali na maonevu ya adui. Amen. Kwa hivyo ninapozungumzia habari ya mapenzi ya Mungu kwa ajili ya afya yako, basi ujue nitakusanya vitu vyote vinavyokufanya wewe uweze kuishi. Amen. Kwa mwanadamu Mungu alivyomuumba anatakiwa awe katika mazingira safi. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu kwa ajili yako uwe na afya bora. Mungu hawezi kukuumba alafu akaachilia magonjwa kwa ajili yako. Ni wewe mwenyewe utakayechangia kuugua, ni wewe utakayechangia kupigwa na maradhi, ni wewe utakayechangia kuwa mgonjwa au kuwa na udhaifu. Wewe mwenyewe. Usipooga vizuri utanuka. Usipovaa nguo safi, chawa, kunguni watakuja nyumbani kwako, wataanza kuishi hapo. Mazingira yoyote ya uchafu yanakaribisha vitu vibaya au vya uharibifu vije kwako. Haleluya. Kwa mfano, usipooga nywele ukazichana ukatia mafuta, chawa watakuja, maanake wanatengenezwa na ule uchafu. Na tunaona chawa kwa mara ya kwanza zinaandikwa kwenye kitabu cha Biblia pale ambapo Musa alipokuwa ameenda kule Misri kwa Farao kumwambia waachilie wana wa Israeli waende kumtumikia Mungu au kumwabudu Mungu jangwani. Na alipokataa wakazaliwa chawa. Mwili mzima wa Farao na watu wake wote wakapigwa na chawa. Kwa hiyo chawa si kitu kinachotokana na mazingira, ni kinachotokana na mtu kumkaidi Mungu au kumwasi Mungu. Kunguni, viroboto, funza, vyote hivyo ni kukosa afya kwa sababu ya mazingira. Na katika maeneo fulani ambayo watu wengi sio wasafi, wanakaa kwenye vumbi, wadudu wote wabaya wanahamia hapo. Angalia nyumbani kwako, kama hakuna usafi, wadudu wote wanahamia hapo. Hata buibui watakuja, mende watakuja, takataka zote ambazo zina uharibifu ndani yake, mainzi na nini, vyote vinahamia kwako. Haleluya. Magonjwa na maradhi na udhaifu hayatokani na Mungu kama ambavyo nilivyokuwa nafundisha asubuhi. Si mmesikia? Kwanza nimeanza kusema wewe ni mtu wa thamani. Mungu anakuita wewe ni kilemba, ni taji ya uzuri. Tena wewe ni kito cha thamani chenye kumeremeta. Tena wewe ni mboni ya jicho lake. Nikaeleza mambo yote, ndipo nikaja kuelezea habari ya matatizo ulionayo. Nikazungumza habari ya fungus. Kuna watu wana fungus hapa haziponi, ambayo inaitwa koga. Koga ni kitu kinachooza. Kwa mfano, ukanunua mkate ukauweka mahali, unaanza kuwa na koga, yani unaanza kuvunda. Unaona mtu anavunda akiwa bado anaishi, anatoa harufu, anaanza kuugua vidonda mdomoni, anaanza kuwa na vidonda sehemu za siri, anaanza kuwa na upele, anajikuna, mwili unawaka moto, mwili unawasha, anajikuna, anakuwa na ukaufu, wakati mwingine anatoa mpaka na unga kwenye mwili. Kwa hiyo maradhi yoyote ambayo yako juu yako leo, Mungu anasema sio haki yako uwe nayo. Takataka zote ambazo zinahamia kwenye maisha yako, Mungu anasema sio haki yako yawe ndani yako. Mungu anapendezwa wewe uweze kuishi ukiwa huru, mbali na maonevu. Magonjwa ni kuonewa, maradhi na udhaifu ni kuonewa na adui. Adui anapojua kwamba hujui neno la Mungu, anatumia nafasi hiyo kukupiga. Na anapokupiga ili uweze kunyooka, uanze kumwabudu au kumsujudia. Leo hutamsujudia adui kwa sababu ya maradhi ulionayo na ukasema ni mapenzi ya Mungu kuugua. Kuugua Mungu hajakutuma kwako. Tunaona magonjwa yote au maradhi yote yanasababishwa na mtu kuwa kinyume na Mungu, kuwa kinyume na neno la Mungu. Haleluya.
Kwa hivyo ni sehemu ya matokeo ya anguko. Tunapougua au tunapopatwa maradhi au tunapokuwa na madhaifu, ni sehemu ya maanguko au anguko. Ukiangalia magonjwa mengi hayatokani na mazingira, hasa ya kiroho. Magonjwa mengi yanaanzia katika ulimwengu wa roho kwa sababu ya mtu kutomsikiliza Mungu, kutotii neno la Mungu na kuishi kama mapenzi yake yalivyo. Kwa mfano, wewe kama unaishi kwenye mazingira machafu, nyumba chafu, kitanda kichafu, kama nilivyotangulia kusema kwamba lazima kunguni watakuja, lazima chawa watakuja, viroboto watakuja, hata kama ukai na mbwa, hata kama ukai na panya. Na hata panya watahamia nyumbani kwako kwa sababu wewe ni sehemu ya uchafu, na wale wanafuata uchafu. Shetani ni mchafu, pepo wachafu, pepo wabaya ni pepo wachafu. Kwa hiyo chochote kichafu kinafuata uchafu, na wewe kama ni mchafu, vitu vyote vichafu vitahamia kwako. Umesikia wana wa Mungu? Na Bwana Yesu yeye kazi yake alikuja kutangua maonevu, kukandamizwa, kuugua, kuwa na maradhi au madhaifu au magonjwa juu yako. Kwa hiyo Yesu alipokuja kufa msalabani, kazi yake kubwa ilikuwa ni kutulipia gharama ya hayo ambayo yalitupata. Nilikuwa nafikiria jinsi ambavyo nilivyokuwa napokea watu. Mara nyingi ninapotoa mifano hapa, wengine wanaenda kunishtaki kwamba baba alikuwa anakusema. Wengi wanatoka hapa, mimi au wanashangaa. Mimi huwa namsema mtu hapa, natoa mifano. Kwa mfano, watu wengi walipokuja walikuwa wanawaka miguu moto, si ndio? Hata wanaume walikuwa wanawaka miguu moto. Wengine kabisa walikuwa wanajikuna, wengine wana mang'ondi. Na ukisoma kwenye Biblia, kwenye ile Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 27, 28 unazungumzia habari ya bawasiri, majipu. Wengi walikuwa na majipu. Sasa wewe unafikiri majipu yametokana na kukaa na mtu mwenye majipu? Ni mapigo yanayotokana na mtu kutokuwa vizuri na Mungu au kutokuwa vizuri na mahusiano na Mungu. Ni anguko. Kwa hiyo Yesu alikuja kufa msalabani ili aweze kutulipia gharama ya mateso ambayo tumeyaishi. Watu wengi tumekaa kwenye mateso, lakini hatujui hayo mateso yanasababishwa na nini. Ni kwa sababu ya anguko. Kwa hiyo Yesu alipokuja akatulipia gharama ya dhambi, na magonjwa mengi yanasababishwa na dhambi. Na leo nimezungumza habari ya dhambi. Nikasema Yesu alipokuja alikuja kutukomboa kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye umaskini. Umaskini nalo ni anguko. Umaskini ni nini? Ni anguko. Tauni, anguko. Vyote hivi unavyoviona vinampata mwanadamu. Na nikazungumzia habari ya pigo la corona. Mataifa yote ambao ni wataalamu wa afya wanajua kutengeneza madawa wameshindwa, imewamaliza. Lakini unapomrudia Mungu, ukafanya toba, ukatengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu, basi ile tauni inaondoka. Anasema ikiwa watu wangu waliitwa kwa jina langu wataomba na kujinyenyekesha na kunitafuta uso wangu, nitawasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Tauni ikipiga nchi, wanadamu wanakaa chini kumuomba Mungu rehema. Kwa sisi tunaweza kumuomba rehema juu ya nchi, tukamuomba rehema juu ya watu. Tunapoomba rehema juu ya watu na juu ya nchi, Mungu anasamehe. Anasamehe dhambi zetu, anatusamehe maovu tuliyofanya, anaiponya na nchi. Wewe ni mmoja wa watu ambao wanaweza kaifanya Tanzania ikaishi bila magonjwa, ikaishi bila maradhi, ikaishi bila madhaifu. Wewe ukipona utaponya na wengine, maana wewe utakuwa mjumbe mzuri wa habari njema za ufalme wa Mungu, kuwafanya kwamba Mungu anapendezwa tutakapomsikiliza sauti yake na kutii maagizo yake. Tukaishi bila dhambi, hakutakuwepo na umwagaji damu, hakutakuwepo na vita. Mara nyingi watu wanaotafuta vita huwa hawakosi kuugua. Juzi Jumapili kwa nasema ukiwa na karoho kabaya kakorosho, magonjwa yatakuwa yanakufuata wewe. Kisukari kitakufuata wewe, pressure itakufuata wewe, utakufa haraka. Hata kama unaombewa hapa, Lakini kwa sababu wewe hutaki kujenga mahusiano mazuri na watu, hutaki kujenga mahusiano na Mungu, hutaki kutii kile ambacho Mungu ameagiza, lazima maradhi yatakupiga tu. Kisukari itakuja kwako, magonjwa mabaya ya kuangamiza yatakuja kwako. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Yesu alikuja kulipa gharama ya dhambi au kutulipia gharama ya uovu tulioutenda na makosa yetu tuliyoyafanya, ili tuweze kuwa na uhakika juu ya kifo chake ni kumwamini Yesu. Hakuna namna nyingine ambayo unaweza ukapona kama umwamini Yesu. Na pengine unaweza ukawa unakuja kwa sababu una tatizo. Ninapata simu nyingi za wakina mama. Wakina mama wengi wanapiga simu, hawataki kuja kanisani, wanataka waombewe wakiwa nyumbani. Lakini sehemu hii tunapokaa pamoja tukasikiliza ujumbe wa habari njema, ndipo imani kwa Yesu inapojengwa. Usipojengewa imani, hata kama utaondoka ukapona, ugonjwa ule utarudi, kwa sababu huwezi kuulinda muujiza wako. Unapokuwa na neno la Mungu ndipo unapoweza kuulinda muujiza wako. Haleluya. Kama una neno la Mungu, muujiza hauwezi kukaa. Maana yake muujiza unategemea jinsi ambavyo unaliamini jina lake, na neno la Mungu linakaa ndani yako, na ndio ulinzi wako. Amen. Usipende sana kuombewa, penda kushika neno na kuliishi. Na unapoliishi magonjwa hayawezi kuja juu yako, kwa sababu neno anaishi, yani Yesu anaishi ndani yako. Haleluya. Kwa hivyo kile kifo chake cha msalabani kinashughulikia matatizo yote ambayo yalikuwa ni matokeo ya dhambi ambazo zilifanywa, magonjwa na maradhi na madhaifu ambayo yako juu ya mtu. Kwa hiyo Yesu alikuja kukamilisha juu ya mateso ya dhambi ambayo yanaleta magonjwa. Dhambi, uovu pamoja na makosa yanachangia kukaribisha ugonjwa au udhaifu au maradhi. Kama nilivyosema, viroboto, chawa, kunguni, panya, mende na wale wadudu waharibifu huwa wanaenda kukaa mahali penye uchafu. Ukiwa mchafu, lazima vitu vichafu vitakuja, kwa sababu vinalandana na mazingira ya uchafu. Na ukiwa mchafu katika moyo wako, ukiwa mchafu katika akili zako, ukiwa mchafu katika roho yako, vitu vyote vibaya vitahamia kwako. Angalia mtu ambaye hapendi watu, anapenda ugomvi, anapenda kufarakanisha watu, anapenda kutukana watu, anapenda ulevi. Angalia hata maisha yake, anaweza akagongwa na gari akafa mapema kabla ya wakati wake. Kumbe Mungu alikuwa anataka aendelee kuishi, lakini kwa sababu amekubali kujiharibu na hapendi kutii neno la Mungu ili aliishi, ili aweze kuwa kwenye mazingira ya ulinzi na usalama wake, ni rahisi kupoteza maisha yake, ni rahisi kupata ajali, ni rahisi kufa. Kuna watu wengi wamekunywa pombe wakajikuta wamekunywa sumu wakafa. Kwa hiyo vitu vingi vinategemea jinsi ambavyo tunampenda Mungu na tunajua haki zetu. Manake kuwa na afya ni kuwa huru au kuwekwa huru mbali na maonevu ya kila kibaya ambacho shetani amekikusudia. Magonjwa yoyote unayoyaona, uvimbe, sijui kansa, sijui nini, pressure na kadhalika, ni vitu ambavyo vinatokana na yule adui. Yaani yeye kazi yake ni kusukuma mambo mabaya juu ya mtu. Nimesoma kitabu cha Yohana sura ya 10, nasema 10:10, anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja, bali Yesu alikuja kutuponya ili tuwe na uzima kisha tuwe na tele.
Tanzania iponye.
Kazi ya mwizi, kazi yake ni kuiba. Anaiba afya za watu, anaiba maisha ya watu, anaiba kazi za watu, anaiba ndoa za watu. Haleluya. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu kuishi bila magonjwa. Mwambie jirani yako, ni mapenzi ya Mungu kuishi bila kuugua, bila maradhi, bila madhaifu. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kila mmoja wetu awe na afya. Ndio maana unakuta hata serikali inahakikisha maji yanapelekwa mitaani mpaka vitongojini, vijijini, ili watu wapate maji ya kuoga, kunywa, kufua na kadhalika. Kwa mfano tukikosa maji hapa mji mzima, hakuna mtu atakuja kanisani. Ni kweli? Lakini angalia, mvua itanyesha. Kama una akili unatengeneza chombo cha kukinga maji ili uwe na akiba.
Kama una akili. Na utasema, mimi maji ya mvua siyatumii. Sawa, uyatumii, lakini ungeyakinga yale maji, si yangekusaidia kufua hata shuka. Ndio maana unakuta nyumba nyingi wametengeneza matenki, wanahifadhi maji. Na sisi hapa tunajenga tenki la kuhifadhi maji, tuna mapipa ya kuhifadhi maji, angalau kuwepo na maji kwa ajili ya usafi. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya afya, maana yake ni vitu vyote vinavyohusiana na maisha yako. Haleluya. Mtume Yohana alikuwa anamwandikia mzee Gayo ile waraka wa tatu wa Yohana. Maana yake ina mstari wa pili unasema, mpenzi kwa mzee Gayo, mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote, kuwa na afya yako na roho kama roho yako ifanikiwavyo. Anasema kwa mpenzi Gayo, napenda ufanikiwe. Mwambie jirani yako, mpenzi, mwambie sasa, mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote, kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Umeona? Anamwambia mpenzi wake mzee Gayo ambaye alikuwa anaumwa na alikuwa ni mzee wa kanisa, lakini akaona ombi lake ni kumuombea afanikiwe katika mambo yote. Maana yake ni dua kwa mtu ili afanikiwe katika mambo yote, awe na afya kama roho yake ilivyofanikiwa. Alikuwa ni mchaji wa Mungu, mtakatifu, anampenda Mungu, anajitoa, lakini alikuwa na udhaifu. Mtume Yohana akasema, pamoja na kwamba unamtumikia Mungu madhabahuni, lakini kuna kitu kimepungua. Inawezekana na wewe kuna kitu kimepungua. Na kuombea hivi, mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo kama roho yako, kama kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo, na wewe ufanikiwe hivyo hivyo, na urejeshewe afya yako. Humu ndani tusije tukafa kwa kisukari, pressure. Tusife kwa sababu ya kansa wala ukimwi. Asiwepo mtu atakayekufa kwa mateso ya kuonewa na ibilisi eti kwa sababu hakuombewa, kwa sababu hakujua kwamba kuna haki yake ya kuwa mzima. Uwe mzima. Yesu alikuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tena. Magonjwa ambayo yamedhamiria kukuua au kuondoa maisha yako yasipate nafasi kabisa. Maana yake hata kama utachuma mali, kama una afya nzuri, huwezi kuzitumia hizo fedha, watakula watu. Huwezi kula vitu vizuri, huwezi kulala mahali pazuri. Mungu atubariki. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Unaona, mambo mawili, kufanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya yako. Mwambie jirani yako, lazima uwe na afya nzuri kama roho yako ilivyofanikiwa. Yaani hapa moyoni unajisikia raha, si ndio? Una amani na Mungu, unaombea na wagonjwa, lakini kanatokea kamizizi fulani hapo kanaota, kamsumari au kawaya, kanachoma tu mwilini, kanachoma tumboni, unasikia mara vichomi, unasikia kichomi, mara unashindwa kupumua, usiku nalala unaweweseka. Sio haki yako. Kama ulivyofanikiwa kwenye roho, mambo ya rohoni na mambo ya mwilini pia, na mafanikio ya mwilini pia. Ni wazi kwamba Mungu anataka tufanikiwe katika mambo yote na afya. Leo ninazungumzia habari ya afya. Kuwa na wanadamu wengi wanadhani sheria zinaweza zikaleta ustawi. Sheria hata siku moja hazileti ustawi wa mtu. Lakini neno la Mungu linamfanya mtu awe na ustawi kwenye maisha yake. Ukiwa na amani na watu wote, ukiwa unampenda Mungu na neno lake ukaliishi, mimi nataka nikwambie magonjwa utakuwa unayasikia mbali. Lakini kama wewe ni mtu ambaye wewe kazi yako ni ukorofi, Angalia watu wanaokwenda polisi kushtaki shtaki watu, mahakamani kushtaki shtaki watu, mwisho wake wanapata nini? Na hapa mimi nilishawaambia, usihangaike kumshtaki mtu, usiende mahakamani, labda kama kuna mambo ya msingi yanayohusiana na watoto. Lakini kama ni mambo ya mpaka, si amefanyaje, si patana. Biblia inazungumza kwamba tujipatanishe na watu kabla hawajatupeleka kwa Pilato. Kwa hiyo ili usipelekwe kule, maanake kule mahakamani, polisi, hakuna hata upenyo hata siku hii. Mke wangu alipataga kesi kazini, mambo ya kazini haya, mambo ya uhasibu, wenzake wakaiba, si ofisi moja, ikabidi wote wabebwe. Mke wangu alikonda sana, lakini mimi nilijua kwa nini alienda. Unajua, wakati wenzako wanawaza juu ya Mungu, wanawaza kutafuta Mungu, yeye anawaza juu ya kazi. Kwa hiyo akili yake yote ilikuwa kazini kuliko mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu ni 2%, 98 ni maisha yake na kazi. Serikali, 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 serikali. Nikamwambia umeona sasa, some kubeba. Nikaenda nikamdhamini, nikamtoa. Nimesimama nikamwombea. Wenzake wote walifungwa, wakafukuzwa kazi, akabaki yeye peke. Unajua ni lazima upate mtu wa kusimama kwa niaba yako, wakili wa kusimamia. Lazima umpate. Ukipata mtu mzuri anayekuombea, mshukuru Mungu. Na kama huna mtu ambaye ni wakili wa Mungu anayesimama kwa niaba yako, majanga yatakuja, utashindwa namna ya kutoka, utaingia kwenye gharama. Wana wa Mungu, tumshike sana huyu Yesu. Tusipende sana kwaro. Kwaro ni magomvi, kutafuta makesi yasiyokuwa na sababu. Hata kama mume wako akikuacha, usikimbilie polisi. Kuna wengine wanakimbiliaga polisi. Kiona mimi ananibishia, namwambia nenda polisi. Hatimaye wanamwambia rudi mkapatane. Haya, namwambia kwa nini ulienda? Si ungebaki? Si ungekaa hapa mkaitana hapa mkapatana yakaisha. Unaenda polisi unajidhalilisha kwanza. Kwanza pale hapafai. Samahani kama mnafanya kazi polisi wamo humu, mnisamehe. Mnazungumza ukweli. Polisi hapafai. Panafaa. Panafaa. Hospitali panafaa. Mahakamani. Ngoja nikwambie, mahakama zote unazoziona pale, waganga wote wanaendaga kuloga usiku hapo. Mambo yote mabaya wanapeleka pale ili washinde kesi. Polisi napo wanaloga hivyo hivyo, wanaenda kupaloga. Sasa utaenda sehemu ambayo wanapigwa watu, unakuta watu wanapigwa viboko, mijeredi, wanalia, wengine hapo, vua viatu, kaa ndani, mechochuma pa salama. Sio mahala pa kwenda, sio mahala pa kutafuta. Yaani siku ukipita polisi kwanza unajiuliza vibaya. Yaani hapa. Ingawa kuna ndugu zetu wanafanya kazi, ni ajira, Mungu awabariki tu kwa sababu wanafanya hiyo kazi, lakini kukaa hapafai. Tuwaombee sana, siku moja Mungu awastafishe wawe pamoja na sisi huko. Sio pazuri. Hata wao unafikiri wanapenda kumpiga mtu, lakini sheria ndiyo inawalazimisha wafanye, wakushurutishe, wakupige mangumi, wafanye nini. Na wengi hawaji kusali hapo. Tulimwombea kijana polisi mmoja alikuwa mlevi kama mnakumbuka kule, akapona, akaacha kulewa, akawa mzuri, mama yake akaja kushukuru na mjomba wake. Alipo wenzake wasema, we unaamua kuokoka, kazi hii utaiweza? Akasema ngoja nirudi kubugia. So alishamfukuza na kazi. Wana wa Mungu, nazungumza kwamba ni mapenzi ya Mungu tuwe huru, mbali na maonevu yoyote. Hata kupigwa na mume sio haki yako. Hata kupigwa polisi sio haki yako. Hata kuonewa barabarani sio haki yako. Kugongwa na gari sio haki yako. Kugongwa na baiskeli sio haki yako. Kuwa kichaa sio haki yako. Kuumwa sio haki yako. Chochote kile kilicho kibaya kinachosonga maisha yako sio haki yako. Lakini yote hayo ni adui.
Na adui anataka akupeleke mahali ambako wewe hujui, kwa sababu hujui hata neno la Mungu. Na usipende sana hospitali. Ukiumwa muombe Mungu, muulize ni nini hii nimekosa. Kama umekosa unaanza kuomba rehema. Tengeneza na Mungu, kwa sababu Yesu alikuja kutukomboa na hayo magonjwa, maradhi yasiyoisha. Kuna watu wengi hapo walikuja, kama mnakumbuka. Mwingine alikuwa na uti wa mgongo, pingili imesagika, wanamwambia spinal cord si umefanyaje, waende wakaweke nyingine India ya plastiki. Si mnamkumbuka kijana yule Willy? Sasa hivi alipo amepata kazi mgodini huko Nyamongo. Uti wa mgongo utaishi, utakuwa mtu mzima. Hata kuendesha gari huwezi, baisikeli huwezi, kutembea huwezi. Alikuja mwenyewe akapona. Bwana kaaga kimya, amenyamaza tu. Anajua Yesu alivyomtoa. Na wewe pia utanyamaza kimya. Mungu akurejeshee afya yako. Mungu akurudishie viungo vilivyokufa. Kwa hivyo Mungu anataka tufanikiwe katika mambo yote pamoja na afya zetu kama vile roho zetu zilivyofanikiwa. Unaweza ukafanikiwa kiroho, ukaenda mbinguni sawa, lakini utaendaje mbinguni ukiwa dhaifu, ukiwa mnyonge? Biblia inasema mbinguni hakutaenda kilicho kinyonge. Wewe umekufa kwa ugonjwa ambao ni rahisi tu, ungeweza kuomba ukapona, ungeweza kukaa vizuri na Mungu ukapona, lakini unasema ni mapenzi ya Mungu niugue nife. Roho zetu zinaweza zikafanikiwa, zikapata maarifa ya neno la Mungu, na tukajua maagano, tukajua haki zetu za kimaagano ambazo au za agano ndani ya Kristo Yesu, na tukawa tunakariri ahadi za Mungu. Lakini huku sisi ni wadhaifu, sisi huku ni tumejaa maradhi na magonjwa. Kumbe kama roho yako ina maarifa ya neno la Mungu, lakini mwili wako ni dhaifu, unatembea unasenkena. Nimezungumza neno leo asubuhi, kusenkena. Sijaona watu hapa na vibrate anasema huko ni kusenga. Mtu mzima unaweza ukavibrate kweli kama ni mzima una afya? Maana yake viungo vyako vina kasoro. Maji yakipungua kwenye mifupa huwezi kusimama vizuri. Maji yakipungua kwenye mifupa, mafuta yakipungua kwenye mifupa, Ukikosa chakula chenye lishe, macho yanashindwa kuona, unakuwa unaangalia sioni, huoni kwa sababu hakuna chakula kinachosababisha macho yaone. Umeona viungo vyako. Sasa mfikiria mtu anawashwa mwili. Unawashwa kwa nini? Kwa nini unawashwa mwili? Unajikuna. Unarudi kwenye Kumbukumbu la Torati pale unasoma. Kwa kujikuna, kwa kuwashwa, moto, koga, ukaufu, vyote viko juu yako. Wewe ni kujikuna tu. Ulali usiku, usingizi unakosa. Unatafuta gunzi, unaota majipu. Wangapi waliwahi kuugua majipu hapa? Mlikuwa mnasikiaje? Jipu unalisikiaje jipu ukali wake? Linauma tena liote sehemu nyeti. Unasikiaje? Mmesikia maana yake majipu? Kabla hujaokoka, si uliugua majipu? Ulipigwa. Mungu aliachilia ukapigwa kwa sababu ulikuwa kinyume na Mungu. Bawasiri waliowahi kuugua mang'ondi si anauma sana mang'ondi. Na wengine wanayo bado wanayo, wanasema mimi nina mfugo. Yaani amegeuza kuwa mfugo wake. Wenzake wanafuga ng'ombe wanakamua maziwa, yeye ana bawasiri ziko huko. Anaona ni sawa tu, zitapona, nitaenda hospitali wanifanyie operation. Ukifanyia operation nani hiyo sehemu nyeti utakufa. Usidanganywe. Yale ni maroho yanayotokana na kutokutii Mungu. Ukimtii Mungu bawasiri zinaondoka. Zinaondoka kabisa. Kuna wengine hawaendi haja kubwa. Anaenda choo, anarudi nyumba, anarudi tena ndani. Huku anatamani kujisaidia. Unajua tunapokula lazima kitoke kitu. Huwezi kula au kalisha mwili bila vitu kutoka. Lazima vitoke. Na ndivyo maumbile yalivyo. Mungu ametuumba hivyo. Na ndio kuishi. Kwa nini usiende haja? Wazungu walitengeneza mpaka sabuni. Usipoenda choo wanakuuzia sabuni ziko kama kidonge hivi. Unatumbukiza matakoni. Fikiria mpaka unaweka na sabuni ili ilainishe. Haitoki. Unajua kwa nini? Kwa nini uendi choo? Wataalamu watakwambia unywe maji, tanguliza maji, tanguliza matunda. Ni kweli, lakini kuna kitu kimepungua. Maji yamepungua mwilini, yale ya asili. Yanapopungua maji ya asili mwilini, kile chakula hakina vilainisho vya kulainisha maji taka, chakula taka. Umeona? Kwa hiyo wewe umeumbwa katika ukamilifu. Yaani mfumo wote wa mwili unatakiwa ujitengeneze wenyewe kutokana na vyakula unavyokula. Zamani enzi za njaa walikuwa wanakula unga wa ulezi. Kwetu walikuwa wanatusimulia. Unapoenda choo unaenda na kijiti. Ulishafika hapo? Yaani natamani uende na kijiti. Afya yako haiko vizuri. Na wamo humu watu hawaendi choo, wanaogopa hata kusema. Leo tutaomba ukaalishe. Kuna watu wengine akialisha anasema anaumwa. Ngoja, kualisha sio kuumwa wala sio maradhi. Unapoalisha maana yake unafanya overhaul. Umwage ile gari imetumia oil engine, inafika wakati kilomita zinakwambia imefika kilomita 5,000. Inabidi ikifika tu kabla ya 5,000 unaanza kumwaga, unaweka mpya. Huwezi kula bila kutoa takataka mwilini. Unywe zitoke takataka. Ni kitu kidogo sana kinachosalia kwenye mwili wako. Kwa mfano wewe unashindilia ugali kama nusu kilo. Kinachoingia pale hata 1% ya huo ugali uliokula haubaki. Sana sana ni maji tu yenye virutubisho vinabaki. Unakunywa maji glasi 2, yanatoka magilasi 4. Na jasho humo humo linatoka na maji taka yanatoka na mengine yanatoka kwenye chakula taka. Umeona? Kwa mwili wa mwanadamu hauhitaji chakula kingi. Nimekuwa nikiwaambia mara kwa mara, usipende kula chakula kingi ukashindilia ukafanya tumbo likatumuka hivi linakuwa kama mpira. Kula chakula kichache chenye virutubisho. Unakuta mtu anakula mpaka unamhurumia, hata kutembea anashindwa. Unajitafutia magonjwa. Magonjwa mengine tunayatengeneza wenyewe. Unafikiri magonjwa yanatengenezwa na nini? Sasa wewe umekula nusu kilo ya ugali, utatembea? Kwa sababu huu mfuko hata ukiangalia utumbo jinsi ulivyo ni mwembamba, unaupanua unaona. Au mtu anajisifu na kitambi, sio kitambi, ni uchafu umejaa tumboni. Mungu atusaidie. Kwa mfano unaweza ukala matunda, si ndio? Matunda, parachichi, tikiti, ndizi, nanasi, embe. Sasa hivi msimu wa maembe, unakatakata kidogo, unakamulia ndimu, kama ikiwezekana weka kachumvi kidogo, unakula, unakunywa na kamaji, unakala kipande ka ugali na kanyama kidogo, basi. Unashindilia. Kesho unaanza kusikia miguu mizito.
Kaa kwenye gari muda mrefu, labda masaa 12, kama tunaendesha magari masaa 12, miguu hiyo imejaa maji. Wameniambia madaktari wamesema nisile chumvi. Wewe unashindilia mno ugali. Mpenzi, napenda ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako, mambo yote kuanzia kichwani mpaka kwenye nyayo za miguu yako, uwe na afya. Mambo yako yote, kazi, afya. Moja ya haki za kiagano ambazo Mungu ameweza kutupa sisi ambao ni waamini wa Kristo ni kuishi maisha ya afya bora, ambayo ni maisha mbali na magonjwa, mbali na maradhi, mbali na madhaifu. Yaani ni haki yako. Na especially kama sisi ambao tunasimama kwenye mimbari hapa. Unakuta mchungaji ana kisukari, anatumia sijui dawa gani, hanywi sukari, anatumia vile vidonge sijui vinaitwaje, vidogo vidogo tudogo dogo hivi, wanakatumbukiza mle kwenye chai, niwekee dawa yangu. Akisimama hapa dakika ngapi? Wanangu, subiri kidogo, choo iko jirani hapo nyuma ya madhabahu. Anajifanya kama ameenda kusoma, amesahau labda mstari. Kumbe ukishakuwa mgonjwa, ukiwachunga wa Kristo na wewe ni mgonjwa, sijui unaumwa kansa, sijui una kisukari, sitaafu usiwaambukize watu magonjwa. Unajua ni roho, ngoja niwaambie ni roho. Kwenye madhabahu kama hapa, tunaona mimi nilivyo hivi. Nikisimama hapa kuwahubiri, roho zote zilizoko ndani humu zinawahamia mkweli. Inaitwa spirit transmission. Spirit transmission maana yake ni uambukizo wa roho zilizoko ndani ya mtu aliyeko kwenye madhabahu. Anatakiwa mchungaji awe mzima, mtu asikudanganye. Wachungaji wengi hawaombei wagonjwa kwa sababu na wao ni wagonjwa. Ukiwa mgonjwa utamwombea mgonjwa, hujafunguliwa utamfungua mtu aliyefungwa. Ndio maana watakuita majina mengi, kama sisi wanatuita Freemason mara nane nane. Sisi ni wazima, wagonjwa sio wagonjwa. Una transmit, unahamisha roho zilizoko ndani yako. Magonjwa ni roho, maradhi ni roho, madhaifu ni roho. Tunataka hizo roho zisikuambate ili ukiombea mgonjwa apone. Na usikubali, na nimesema hivi, kataa magonjwa, pinga, pinga maradhi, pinga umaskini, pinga udhaifu. Sema mimi sio haki yangu, mimi niugue. Na Mungu awabariki sana madaktari wetu. Sipendi niwakosoe, lakini madaktari mara nyingi huwa wanabahatisha. Atakushikashika, atakwambia hapo una kivimbe, sijui kiko wapi, sijui. Hofu ikianza kujaa, kile kivimbe kinaanza kuonekana. Na pengine wanaweza akakupima wakaona ugonjwa hatuoni. Hawaoni kwa sababu ni mambo ya rohoni. Magonjwa yoyote yanayosababishwa na roho za kuzimu hayawezi kupimwa kwenye maabara, hayapimwi na vyombo vyovyote vya kitabibu, hayawezi kuonekana. Na hata kama wataona uvimbe, ndugu, ukatae huo uvimbe, tutaomba uvimbe huo upasuke leo. Kwa sababu Mungu hajakuumba ili uwe na uvimbe. Wakati mwingine majini yanaweza kujitengeneza kuwa uvimbe. Unakuta mtu analiuvimbe huku matakoni. Mwanaume kabisa anatembea na liuvimbe matakoni. Unajisikiaje wewe mwanaume? Unatembea tako moja huku limevimba, lina kivimbe. Bwana asifiwe. Amen, haleluya. Lile livimbe lililoko kule na Bwana gani huyu? Mbona umeshindwa kulitoa huko? Si hata shetani mwenyewe anakushangaa. Unamsifu Mungu wakati hujui kwamba unatakiwa ufunguliwe. Nirudie kusema magonjwa, maradhi na madhaifu hayatokani na Mungu, na kataa. Uwezo ukasema Mungu amenitumia magonjwa haya ili nijifunze. Mungu hawezi kukufundisha kupitia magonjwa. Hawezi kufundisha kupitia maradhi.
Au madhaifu. Mungu anasema na wewe kwa upole, anataka neno lake uliishi, ulishike, umtii amri zake na sheria zake, magonjwa yataondoka. Mahusiano yetu na Mungu toka enzi na enzi yalikuwa ni uponyaji ambao umekuwa ni sehemu ya marupurupu na ya uhusiano huo. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikuponyaye, Jehova Rafa, pale Kutoka 15:26. Mimi ndimi Bwana Mungu wako nikuponyaye, sitatia maradhi hayo yajuayo niliyowapiga wa Misri. Maradhi aliyowapiga Misri. Kwa si haki yako wewe ugue. Uliugua wakati ule kabla hujaokoka. Ulionewa wakati ule bado hujampa Yesu maisha yako. Lakini unapompa Yesu maisha yako ni marupurupu. Mwambie jirani yako, uponyaji ni marupurupu yako. Uponyaji ni nini? Usikubali, pinga magonjwa, pinga maradhi, pinga madhaifu. Kwa sababu wewe ulipozaliwa ungemuuliza hata mama yako, atakwambia kabisa ulizaliwa mzima. Tatizo linakuja baada ya wewe kutoka tumboni mwa mama yako, ukaanza kukutana na mazingira mengine ambayo sio rafiki. Adui anakaa na kusubiri, anajua wewe nyota yako itang'aa, anaanza kupanda magugu. Na hata watoto, ukiona mtoto ameanza kuchanganyikiwa, ameanza kuharibikiwa, unaweza ukakumbuka wakati alipokuwa mdogo ni vitu gani vilivyomtokea. Kuna watu hapa leo hawaji kanisani kisa mtoto anaumwa. Baada ya kuanza na Mungu anakimbilia hospitali. Hatukatai. Lazima uanze na nani? Mnazidiwa na Magufuli. Magufuli ana akili. Kampeni zake zote ametembea na wachungaji na mashehe wanamuombea. Wewe unaumwa tu, cha kwanza ni Panadol iko wapi? Unaanza kutafuta mkebe wa Panadol. Unaanza kumpigia daktari, nasikia kichwa kinauma sana. Unampigia na kwambia njoo. Anakupigia mahesabu, anakupigia mahesabu, hela ya kumwona daktari shilingi kadhaa. Unapanda. Kanunua vidonge hivi. Na vingine anasema ninavyo. Haya, una 50,000 hapa. Sina, nipunguzie. Anakuambia, hatupunguzi hapa. Anapunguzaga daktari. Amsema ule ukweli. Sasa unaenda hospitali kufanya operation. Wanakupigia pesa ya kufanya operation. Ikikosa wanamfanyia operation mpaka zipatikane. Na wakimfanyia operation mgonjwa wako atoke hata kama atapona, mpaka ulipe. Mungu analazimisha hivi. Uliwahi kuona Mungu anakudai chochote wewe? Kwa hiyo ni mahusiano yako uliyojenga kwa Mungu ili uweze kupata marupurupu ya uponyaji wa bure. Uponyaji ni bure. Na nawaambia Wakristo wengi wananiambia, fulani mtoto wangu anaumwa. Naambia kilichokufanya ukimbilie hospitali ni nini? Ina maana Mungu hatendi. Maana amesema hakuna jambo lolote lililo gumu la kumshinda nani? Wewe unakimbilia kwanza hospitali kabla hujaanza na Mungu. Kimbilia kwanza kwa Mungu. Ukishamaliza kwenda kwa Mungu akakupa kibali, nenda sasa wale waone tatizo lako likoje, ambalo ni la kimwili. Ndipo anaposema kuwa na afya yako. Na wengine ni waliookoka kabisa, madaktari wanapata ujuzi wa kimungu ili waweze kukusaidia wewe kimwili. Kama unakuta daktari ni wa shetani. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, yaani nimezungumza sana na manesi. Manesi wamekuwa wakichangia watoto wengi kwa kufa kabla ya wakati wao. Hawajali, hawafanyi utafiti juu ya mgonjwa au juu ya mama mzazi anayekwenda kujifungua, hawatoi msaada wa karibu. Yaani wamekuwa na mioyo ya ajabu. Nafikiri Magufuli angewaongeza mshahara, au wanafanya makusudi kwa sababu labda wanalipwa mshahara mdogo. Mungu atusaidie. Tutawaombea na manesi leo, si ndio? Manesi na madaktari, Mungu awape hekima na busara ili watuhudumie vizuri, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni haki yako.
Pona. Ni haki yako kuwa na afya bora. Ni haki yako kulala mazingira bora. Ni haki yako kula chakula bora. Ni haki yako kulala kwenye kitanda kizuri na mashuka mazuri. Ni haki yako kuvaa nguo safi. Haleluya. Magonjwa hayatokani na Mungu. Na kwa kuwa magonjwa hayatokani na Mungu, ndiyo maana tunaona katika mahusiano yetu na mwanadamu toka enzi na enzi imekuwa ni marupurupu kwa kila mtoto wake. Angalia jinsi ulivyobadilika toka umeokoka, bado unaishi maisha ya zamani yale ya kuteketeza pesa. Sasa hivi pesa yako unaipangilia. Sasa kipindi cha kilimo, hii nipeleke kwenye kilimo, hii ninunue nguo, hii mtoto wangu aende shule, hii nile chakula kizuri. Lakini zamani ilikuwaje? Ilikuwaje? Mavidonge, ngoja nikwambie, vidonge vinaua. Vidonge vinafanyaje? Kama daktari hajakwambia meza vidonge hivi, utakufa. Kwa sababu vingine vinakuwa na side effect, inategemea na afya yako. Kama wewe una kisukari ukaenda ukameza vidonge ambavyo mwenye kisukari haruhusiwi kumeza, unakufa. Tulikuwa naye, tulikuwa tunaongea naye, kumbe kajiua mwenyewe, kachanganya madawa. Usimeze dawa bila kumuona daktari. Labda kama unajua kwamba dalili ya homa ni hii, sio homa, malaria. Kuna homa na kuna malaria. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi ni haya yote unayoyaona tunayazungumza. Kuna wana wa Mungu hapa wanateseka kwa sababu ya kazi za Ibilisi ambazo Yesu alikuja kuzivunja. Uko tayari kazi za Ibilisi zivunjwe ndani yako? Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Yesu alidhihirishwa na ataendelea kudhihirishwa kwa mtu mmoja mmoja, kwa watu wengi, kwa ndani ya kanisa lote, na kuziharibu kazi zote za Ibilisi ambazo zinafanyika juu ya maisha yako. Wewe hapo ulipo hutakiwi kuwa mgonjwa. Iambie nafsi yako, iambie nafsi yako, sitakiwi kuanguka kifafa, sitakiwi mtoto wangu kuugua degedege, wala homa wala malaria. Unatakiwa mzima siku zote za maisha yako mpaka ukamilifu wa umri wako. Ufikie umri waseme babu, bibi. Sio unaugua malaria tu, umeishiwa maji mwilini, wanakupeleka hospitali, wanakuchoma sindano, wanatafuta mshipa, hauonekani, damu imepungua, mara maji yamepungua, mara hiki, mara kile, mwisho unakauka, unaanza kulia, jamani, jamani. Sisi hatutalizwa kwa sababu watu wamekufa. Tutamlilia kwa sababu ya roho yake ambayo ilikosa maarifa ya Mungu, kujua neno la Mungu na haki yake. Vitu vingine ambavyo vinaweza kusaidia zile white cells na blood cells na red cells kuweza kusukuma vile yale mashambulizi kwa vile virusi au bakteria walioko ndani ya mwili. Lakini kwa sababu Mungu inampendeza uwe na afya yako, madhaifu na magonjwa na maradhi yasikae kwenye mwili, basi tunapoomba zile roho chafu zilizosababisha hayo magonjwa, madhaifu na maradhi, basi vikitoka, maana yake umefunguliwa ili upokee uzima. Ndio maana kuna kitu kinaitwa blood culture. Blood culture maana yake wanapima ile damu na asili yako, waone chembe chembe za vile virusi au vimelea vya malaria au bakteria walioingia kwenye mwili. Sasa ile ndio kasababu. Basi unaweza ukaungama juu ya hiyo kosa au dhambi hiyo. Sawa sawa. Pengine umekula vyakula vichafu, umekula maembe hajaoshwa, umeenda barabarani umekuta mtu anauza mahindi Yameshakuwa ya baridi, unayafakamia, kumbe nzi ameenda pale amekojolea au amekunya, ameacha viruirui, wewe unakula bila kunawa. Ndio maana tunahitaji kutunza miili yetu na mikono yetu. Sawa sawa. Kwa hiyo chunguza kiini au mzizi wa tatizo lako ni nini? Kama ni vyakula, kama ni mahusiano ya kwako na hivi na kadhalika. Kwa hiyo tuombe Mungu sasa kwanza ili tuanze kujua chanzo cha tatizo ni nini. Omba we mwenyewe kulingana na jinsi unavyosikia. Pengine tatizo limekaa muda mrefu, maanake zile roho chafu zimeng'ang'ania hapo zikuue, zitangaze mauti kupitia udhaifu ulionao. Udhaifu ukiondoka kwenye maisha yako, hata kama umekaa miaka 18, kama yule mwanamke aliyekaa na pepo wa udhaifu katika mgongo wake miaka 18, lakini alipokutana na Yesu akafunguliwa. Akasema amefunguliwa kutoka kwenye udhaifu. Anza kuomba, omba, omba. Omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha ili upate kufunguliwa. Maanake tumejua vyanzo vyake ni nini, tatizo la magonjwa yako ni nini, na nani aliyekuja kuvunja hayo magonjwa. Kazi za ibilisi zilivunjwa na nani? Ni Yesu. Basi omba kwa kumaanisha. Kama unasikia udhaifu wa aina fulani kwenye mwili wako, chanzo au kiini cha tatizo ni nini? Mbona hilo tatizo haliondoki? Msiba wako ukome. Pepo hao wabaya waliokaa kwenye mwili wako, waliosababisha uvimbe, jioni ya leo hawana haki ya kukaa kwenye huo mwili. Majini yaliyojificha yakatengeneza uvimbe wa namna moja ama nyingine. Mgongo wako unaouma kila siku, umeenda kwa madaktari wamekuambia hivi na vile, lakini nataka nikwambie jioni ya leo unaenda kupokea uzima. Mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo, kama roho yako ilivyo na maarifa ya neno la Mungu, vivyo hivyo neno la Mungu lipate kutumwa kwenye maisha yako. Mungu anasema kwenye Zaburi 107:20, ulituma neno lake nalo waponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Wakamlilia Mungu naye akawaponya na taabu zao. Leo taabu zako zinaenda kuponywa. Leo Bwana anaenda kukusikia kilio chako, msiba wako leo mwisho. Magonjwa hayo leo yakuachie, udhaifu huo leo mwisho, maradhi hayo leo mwisho, kwa jina la Yesu Kristo. Udhaifu katika macho, udhaifu katika masikio, udhaifu katika meno, udhaifu katika moyo, udhaifu katika viungo, mang'ondi, bawasiri, fangasi kwenye mwili, vidonda vya tumbo, uvimbe katika uzazi, jioni ya leo viachie. Kila gonjwa lililoko ndani, kila udhaifu ulioko ndani, kila maradhi yaliyoko ndani, yaachie huo mwili, maana hujaumbwa ili uugue, hujaumbwa ili upigwe na maradhi. Maradhi walipigwa wa Misri wakati ule walipomkana Mungu, walipomkataa Mungu wa Israeli, wakaachiliwa magonjwa, wakaachiliwa maradhi, kifua kikuu, asthma, kila ugonjwa unaotokana na mapigo, jioni ya leo ukuachie katika jina la Yesu. Kila kilichofunga kizazi chako, uvimbe ulioko tumboni uachie, kisukari iage, kansa iage, ukimwi uage, kifafa sio mahali pake. Jioni ya leo, kukauka maji kwenye mifupa, kukauka mafuta kwenye mifupa. Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 3, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako, bali lishike neno lake uliishi, ndiyo itakuwa mafuta mifupani mwako na afya yako. Kwa kutii neno lako, neno la Bwana, ndivyo na afya yako itakavyorejea, na ndivyo mafuta yatakavyoongezeka katika mwili. Wa Mungu alidhihirishwa apate kuzivunja kazi zote za ibilisi, kansa, ukimwi, bawasiri, mang'ondi, fangasi, kuwashwa washwa mwili, kusikia moto katika mwili. Leo nauzimisha moto wa shetani katika miguu yako. Leo nauzimisha moto wa shetani katika mwili wako. Damu yako kuchafuka, leo Bwana Yesu atakutakasa. Omba kwa kumaanisha, leo wawekwe huru, uwe mbali na magonjwa, uwe mbali na dhambi, uwe mbali na vifungo, uwe mbali na maradhi, uwe mbali na udhaifu. Jioni ya leo naachilia nguvu ya uzima ianze kutembea juu ya kichwa chako.
Nguvu ya uzima, nguvu ya uponyaji, maana Yesu alikuja ili uwe na uzima kisha uwe na tele. Uponyaji, uponyaji, uponyaji. Magonjwa ya pua, magonjwa ya kinywa, magonjwa ya masikio, magonjwa ya titi, kansa kwenye titi, kansa kwenye mgongo, kansa kwenye via vya uzazi, upele na kujikuna, moto, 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 uwao wote unawaka kwenye mwili wako, uzimike, bali moto ulao katende kazi ya kuzimisha moto wa shetani juu ya maisha yako. Asante Roho Mtakatifu. Unawajua watoto wako, unajua udhaifu walio nao, unajua maradhi yaliyowapiga, unajua magonjwa waliyoyabeba, na unajua roho chafu zilipokaa mahali popote. Baba, ninakuita jioni ya leo, kila udhaifu ulioko ndani ya mtu huyu, kila ugonjwa ulioko ndani ya mtu huyu, kila maradhi yaliyoko ndani ya mtu huyu, jioni ya leo kwa jina la Yesu wapokee uzima, magonjwa yawakimbie, kansa ikimbie, ukimwi ukimbie, mang'ondi yakauke. Amen, amen.